Watazamaji, wawekezaji wa humu nchini wamehimizwa kuwa wabunifu haswa wakati huu ambapo hali mbaya ya uchumi imesababisha biashara nyingi kufungwa na maelfu ya Wakenya kupoteza kazi. Wito huu umetolewa katika hafla ya kutuza kampuni kutoka bara la Afrika zilizofanya vyema mwaka huu, ambapo kampuni 14 na 8 zilipokea tuzo mbalimbali, nyingi zikiwa kutoka humu nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la Jubilant Stewards of Africa, Jared Oundo, aidha amesema kuwa wawekezaji wanastahili kupatiwa motisha inayotosha kutoka kwa kila pande, ikiwemo ni serikali, kuhakikisha kuwa hawafungi biashara zao na kuathiri wanaowategemea.
Commission Chair and Supreme Council of Africa member.
Of course, when we motivate the entrepreneurs, they're able to create more jobs, they're able to think outside the box and create them more jobs. When they create more jobs, we're able to deal with the issues of unemployment, we're able to deal with issues of poverty, and actually we're also able to help in terms of national development.
There are so many challenges, such as lack of proper innovations. And I'm very happy today that we beat all those obstacles and being recognized among the best of the best industries, not only in Kenya, not only in East Africa, but also in Africa.
This award just cements our position in the industry as one of the leading brands in the country. And so we're very happy that we're here today to receive this award.